Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Dominika ya Misioni, Dominika ambapo tunaadhimisha sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya Roho Mtakatifu ambaye anatusukuma tutangaze habari njema. Tunakumbuka siku ya Pentekoste, wanafunzi waliokuwa waoga walipompokea Roho Mtakatifu walitoka nje wakamhubiri Kristo mfufuka. Sisi sote ni wamisionari, mimi na wewe ni wamisionari. Kwa ubatizo wetu tumetumwa kuhubiri habari njema. Tunashiriki umisionari wa Mungu mwenyewe, Missio Dei. Yeye alikuwa ni misionari wa kwanza, ndio maana tukakombolewa sisi. Alimtuma mwanae pekee kwetu, aliyeteseka, aliyekufa akafufuka kwa ajili ya wokovu wetu. Akamtuma Roho Mtakatifu ili aweze kukaa kanisani muda wote. Wakati huo huo Yesu aliahidi kukaa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Kauli mbiu ya Dominika hii ya misioni mwaka huu ni kwamba mioyo inayowaka moto na miguu inayotembea. Ni ujumbe wa Baba Mtakatifu. Mioyo inayowaka moto na miguu inayotembea. Anachukua wazo hili katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 13 mpaka ya 35, inayoelezea wale wafuasi wawili waliokuwa wanaelekea Emmaus. Wamekata tamaa kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Wanaelekea Emmaus kwa sababu ya kukata tamaa huko na kwa sababu ya kuvunjika moyo. Njiani anajiunga nao Kristo mfufuka, anawafunulia maandiko. Mioyo inawaka moto. Na wanapofika, wanapoenda, anakaa nao kwa mwaliko wa maneno yao, kaa nasi Bwana, kuna kuchwa. Na hapo walifumbuliwa macho yao kwa kuumega mkate. Alipomega mkate akawapa. Baadaye miguu yao haikutulia, miguu inayotembea. Walirudi tena Yerusalemu kuwapasha wengine habari njema. Ndio kazi ya umisionari. Watoto wetu hawa wanapata sakramenti ya kipaimara leo, kama Baba Paroko alivyosema mwanzoni kabisa, wameandaliwa vizuri. Hawajaandaliwa kwa sababu ya kupata tu kipaimara. Hawajafuata katekesi yao ili wapate kipaimara leo, ila wameandaliwa vizuri, wametengenezwa na kupewa utambulisho. Wao ni Wakatoliki popote pale wanapokwenda, wakiwa nyumbani kwao na wazazi wao, wakiwa mashuleni kwao, wakiwa wamechanganyika na madhehebu mbalimbali, wanaonyesha utambulisho wao ni Wakatoliki. Na ndio maana Baba Paroko anawaambia watoto hawa wameandaliwa vizuri, wametengenezwa vizuri, wamepata utambulisho mzuri, na leo wanathibitishwa rasmi katika sakramenti ya kipaimara. Wanathibitishwa katika imani Katoliki. Imani hii wanayothibitishwa, wanakuwa ni maaskari hodari wa kuilinda, kuitetea na vile vile kuishuhudia katika maisha yao. Kwa maneno mengine, wanakuwa wamisionari kwenda kushirikisha kile wanachokiamini, kile wanachokiishi, kile ambacho kila mara Katika sala zao wanaelekeza sala zao huku, wanamfahamu Mungu vizuri, wanamfahamu, wanampenda vizuri, na kwa sababu hiyo wanamtumikia. Ni malezi. Na ndio maana utaona kwamba wazazi tunaalikwa huku, kama wameandaliwa vizuri watoto hawa, wasije wakapotea sasa katika yale walioandaliwa vizuri, waweze kuyaishi vizuri. Na wakiishi vizuri ndio tunasema kwamba wamekuwa Wakatoliki na utambulisho wao, watoto wa Mungu hawa, na wanalinda utambulisho wao kama watoto wa Mungu, na wanatafuta sifa na utukufu wa Mungu kama tulivyosikia katika wimbo wetu wa katikati. Wanatafuta hiyo, mpeni Mungu sifa na utukufu. Tusijipeleke kwenye utukufu na sifa ambazo hazituhusu na hatustahili. Sifa na utukufu ni kwa Mungu, ambayo inatudai unyenyekevu mkubwa. Na ndio maana tunapoadhimisha Dominika ya Misioni na kuadhimisha sakramenti hii ya kipaimara, tunaliangalia neno la Mungu kwa namna pekee. Neno la Mungu linaloangaza, neno la Mungu linalotubadili mioyo yetu kutoka udhaifu kwenda uimara, kuwa tumeelelewa katika neno hilo na tunaelewa tunachokiamini na imani yetu ina mizizi. Na ndio maana kila mara katika maisha yetu tunayo sauti ya kinabii. Katika injili ya leo, kama tumesikiliza vizuri, hawa Maherodi hawa Mafarisayo hawa hawakuwa marafiki, walikuwa maadui hawa, kutokana na kila mtu anachosimamia. Mafarisayo hawataki Wayahudi walipe kodi kwa Kaisari. Kaisari amejiweka kama Mungu. Kama Mungu huyu kutoa kodi, kulipa kodi kwake ni kama kuabudu sanamu. Kwa Mafarisayo wako tayari kufanya hivyo. Wakati huo huo Maherodi ni marafiki wa Herode. Herode ni mtawala aliyewekwa kule kwa Wayahudi awakilishe Warumi wa koloni, na hawa wanahamasisha kodi, lakini maadui hawa. Sasa tunaona hapa maadui wawili wanakuwa marafiki kwa sababu wamemuona adui mkubwa zaidi, wanaungana wamwangamize, wamdidimize, na wanamuona Yesu kama huyo adui mkubwa. Katika hilo tunajifunza mengi tu, hata Yesu mwenyewe anapotoa jibu hilo, wanapopeleka kwake kumjaribu, ni halali kulipa kodi au kutolipa? Na wanampamba, we ujali uso wa mtu, ujali chochote, lakini sasa wewe unafundisha iliyo kweli, hebu tuambie sasa. Kumtega hivi. Manake akisema kwamba msilipe kodi, amekuwa ni adui wa Kaisari na maaskari wa Kirumi watamkamata tu. Akisema mlipe kodi, Mafarisayo wataenda kwa watu ili wamkane, watawahamasisha watu wamkane Yesu. Kwa hiyo wanamuweka njia panda Yesu katika hilo, na tunaona dawa yake. Dawa yake ni ukweli. Ukweli ndio huo alioutoa, yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari, yaliyo ya Mungu mpe Mungu. Unaangalia pesa ile ina chapa ya Kaisari, lakini mambo ya Mungu yanawekwa chapa katika roho ya mtu. Na ili tuelewe vizuri, somo la kwanza linatupa mwanga. Huyu Koreshi tunayemsikia katika somo la kwanza ni mpagani. Huyu mpagani huyu ndiye anatumiwa na Mungu kuweza kuwatoa Waisraeli utumwani Babeli, kuwarudisha Yerusalemu, kuwarudisha nchi yao, waweze kujenga mji wao Yerusalemu na hekalu. Ina maana gani? Hata Yesu anapowaambia yaliyo ya Mungu mpe Mungu, yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari. Ukienda kwa undani, Kaisari mwenyewe lazima amwangalie Mungu, lazima awe na hofu na Mungu. Na ndio tunavyoona hivi kwamba Mungu ndio mtawala wa kila kitu. Hata visarafu hivyo, hata vyote hivyo ni zawadi tu. Hata akili ya kutengeneza hicho tumepewa na Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo yeye ndio ahimidiwe, apewe sifa, apewe utukufu. Lakini ukweli unamaliza marumbano. Kuficha ficha ukweli kunaendeleza uhasama, na wakati mwingine ukweli unauma, na ukweli wakati mwingine tunasema kwamba wale ambao hawapendi kupokea wanafanya ni maadui wanaosema ukweli. Lakini ukweli unaponya, ni mchungu lakini unaponya. Wale jamaa wameondoka kwa aibu, kuonyesha kwamba tupo katika dunia hii, wapo watawala hawa wa serikali, lazima tutawaheshimu. Tutawaheshimu tukijua kwamba wao wamepewa mamlaka haya na Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo wanayo hofu na Mungu ya Mungu, wana hofu ya Mungu. Na kama wana hofu ya Mungu, ndio maana watatenda iliyo haki. Ikienda kinyume, ndipo hapo sasa sauti ya kinabii inahitajika kwa ajili ya kukemea. Na Mama Kanisa anatuelekeza katika hili, katika mafundisho jamii. Kwanza kusoma alama za nyakati, pili kuhubiri habari njema. Lakini huwezi kuhubiri habari njema pasipo na haki. Lazima haki iwepo ndio uweze kuhubiri habari njema. Watu wanateseka, watu wananyonywa, watu wanadhulumiwa, wewe unasema Mungu anawapenda. Hutakuwa unahubiri habari njema inavyopasa. Na ndio maana Mama Kanisa anasimama imara katika hilo. Palipo na mkanganyiko, pale penye giza, anatoa mwelekeo Mama Kanisa. Na hiyo ni sauti ya kinabii anayoitoa kwa watu wake. Ndio maana sasa tuheshimu serikali, tuheshimu mamlaka iliyowekwa, na tunajua ni Mungu mwenyewe anaongoza watu wake kwa namna ya ajabu. Ndivyo tunavyojifunza, ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Ukijua kuna mipaka yake. Mitume walikuwa wanahubiri habari njema. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sijui ni sehemu gani, lakini walau hivyo Petro aliweka wazi wale ambao wana hofu na Mungu hawa. Sasa yupi aheshimike? Mwanadamu Mungu? Ni heri kumheshimu Mungu kuliko mwanadamu. Ni sauti ya kinabii. Na ndio maana tunapoadhimisha Dominika ya Misioni tuyaangalie hayo yote. Kwa unaona kabisa kwamba cha kwanza tusome neno la Mungu vizuri inavyotakiwa, na neno la Mungu lituangaze, litubadili mioyo yetu. Lakini vile vile tunaona Yesu alitambulikana katika kuumega mkate, na ishara zilizoonyesha kutambulika kwake, akatwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wale wafuasi, wakafumbua macho yao. Na hii inatuonyesha kwamba Ekaristi Takatifu ni kilele na ni chanzo cha maisha ya kanisa na vile vile cha utume wake.
Tunakiri na kila siku tunakiri hiyo imani kwamba kanisa ni moja takatifu Katoliki la mitume, lakini vile vile hili kanisa hili ni la kimisionari, ni la kimisionari. Na ndio maana tunaangalia Ekaristi Takatifu kwa namna ya pekee, na hapa tunaonyesha vizuri nguzo muhimu za imani yetu: neno la Mungu, pili Ekaristi Takatifu. Hizi zinatuonyesha utambulisho wetu wa Katoliki. Katika Ekaristi Takatifu tunamuona Kristo mzima katika maumbo ya mkate na divai. Tukiona hivyo, tunayo macho ya imani, na kwa sababu hiyo tuna heshima kubwa katika Ekaristi Takatifu. Si swala la kucheza na Ekaristi Takatifu. Katika dunia yetu ya leo kuna michezo mingi, ambapo wakati fulani ndio maana tunamwalika kila muumini awe ni mlinzi wa matakatifu. Mtu aweza kaja hapa humfahamu na unamuona haieleweki, anakuja kukomunika hapa, anachukua kanisa anataka kwenda nayo wapi? Tunaheshimu mahali hapa patakatifu tunapomwabudu Mungu. Mtu aweza akapachezea, tukaona mtu anacheza dansi humu, lazima tumshangae na tumhoji, yeye zimeruka amekuja kudhalilisha. Na ndio maana matukio mbalimbali yanatokea, kudhalilisha mahali patakatifu tunapomwabudu Mungu, kudhalilisha Ekaristi Takatifu ambapo sisi ndio tunamuona Yesu yule pale. Ni imani yetu kubwa, na tunapoona hivyo lazima tuumie, lazima tuumie. Kwa Ekaristi Takatifu ni ya pili hiyo. Tunapoadhimisha Dominika hii ya misioni tulitambue hivyo, lakini vile vile imani tuliyo nayo kila mara tunapokuja kanisani hapa katika misa takatifu ni adhimisho la sadaka ya msalaba. Tunakujaje? Tumejiandaa? Na ndio maana adhimisho hili ni muhimu na ni kilele ya kila kitu, ni sala kuu. Tuanze wote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tujikabidhi kwa Utatu Mtakatifu ambaye sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Ndio maana yake. Maandamano yale yanaonyesha jinsi tunavyoandamana kwenda kwa Kristo sisi sote, kwenda kumlaki Bwana altareni. Kwa sababu hiyo ni muhimu adhimisho hili. Chake ndio Ekaristi Takatifu. Lakini tunapotoka nje tumejifunza nini? Na ndio maana tunapoenda nje tukatangaze sasa miguu inayotembea. Hawa watoto hawa na sisi sote tumepata kipaimara. Tunajua mara ya kwanza kumpokea Roho Mtakatifu anayetutakasa dhambi zetu ni katika ubatizo. Katika Ekaristi, katika kipaimara tumempokea Roho Mtakatifu ambaye anatupa nguvu, ujasiri wa kumtangaza Kristo. Na ndio maana sakramenti ya kipaimara wakati mwingine inaitwa sakramenti ya Roho Mtakatifu. Kwa wajasiri, si kuficha imani yako. Jivunie imani yako, uishi imani yako na ujisikie kwenu, usijifiche fiche. Na si swala la kusema nana ananiona, ni swala la Mungu ananiona na mimi najitambua. Ndio muhimu hilo. Na ndio maana katika maisha hii haya tutaishi inavyotupasa. Na watoto hawa wanaopata kipaimara hawa, nasema ni watoto wetu, tuliwaleta wakati wa Ekaristi, wakati wa ubatizo mbele ya padre, tukasema tunajua wajibu wetu kuwalea washike imani, Na waweze kukua katika maadili, wawapende binadamu kama Kristo alivyofanya. Leo tunawaleta katika kipaimara tukijua kwamba hawa wanakuwa Wakristo kamili tena maaskari. Na kwa sababu tunawajibika kama wazazi katika malezi kwa watoto wetu. Tunaweza tukaangalia dunia ya leo, tuko busy na mambo mengi sana ya dunia. Tumesahau familia wakati mwingine. Tumesahau kusali na familia zetu. Tumesahau kusoma neno la Mungu na familia zetu. Tumesahau kumcha Mungu kuwa mifano kwa watoto wetu. Wakati mwingine tunaonyesha mifano ya ajabu. Mifano yenyewe ya ajabu, kama tunapigana mbele yao, kama tunatukanana mbele yao, kama tuna lugha za ajabu mbele yao, kama tunafanya matendo ya ajabu mbele yao, tunawakwaza. Na tujue kwamba umisionari unaanza nyumbani, kwenye familia yako. Mwaka huu tunaadhimisha miaka 50. Tunaadhimisha mpaka kilele miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tunasema jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ni kulijenga kanisa kama familia ya Mungu katika ukanda wetu wa AMECEA, kuijenga kanisa kama familia ya Mungu. Na tunapoadhimisha miaka 50 hii ni muda wa tathmini kwetu. Tunathamini vipi jumuiya ndogo ndogo? Pengine tunadharau, pengine tunalala usingizi kila wakati. Tutashirikisha vipi watoto wetu hawa? Leo hii tunajua tunafanya biashara, tunajua wakati fulani tumeajiriwa, na pengine tuna nyumba nzuri, lakini zote hizi ni za kupita. Na hata tuwe na akaunti nzuri tu kule benki, lakini vyote vya kupita. Watakao kula pesa hizo pengine ni wavivu, hawafanyi kazi. Na kutokana na malezi tunayowapa watoto, wengine wanaanza kutuombea tufe ili warithi vile tulivyo navyo, Warithi magari, warithi nyumba. We baba, we kufa haraka. Unapoanza kuumwa sasa, mbona alifi? Malezi gani haya? Na kwa sababu lazima katika miaka 50 tunayoadhimisha turudi nyuma tuangalie tumekosea wapi. Kwa nini leo katika dunia yetu mambo ya ajabu yanatokea, hasa mashambulio kwa watoto? Wazazi tuko wapi? Wazazi tuko wapi? Hatui walinzi wa watoto. Ndio maana mapropaganda mbalimbali yanayotokea, kama nilivyosema kwamba tuna wajibu wa kuheshimu mamlaka, na mapropaganda yanayotokea na masheria yanayotungwa kama ni kinyume na mpango wa Mungu, hatuwezi tukapokea. Hatuwezi tukapokea kama Wakristo katika imani yetu. Ni propaganda mingi sana hiyo yanakuja huko, hata mengine ni ya malezi. Leo umekuwa wimbo juu ya ushoga, na tukijiangalia sisi wa Afrika na tukaangalia utamadunisho, neno ushoga lilikuwa wapi? Kwa nini leo linatajwa? Utandawazi. Na kama utandawazi huu tumeiga, na tusipokuwa karibu na watoto wetu, je, wakajifunza katika dunia hii, tutafurahi wakiwa mashoga? Tutafurahi wakiwa mateja? Hatutaweza kufurahi hivyo. Tutatengeneza watoto gani? Mila yetu ya Kiafrika ni mila inayojali uhai. Leo kuna utoaji wa mimba, kwamba yuko huru na kuna waganga wanaotoa hivi, wanafanya hivi. Lakini katika Afrika tumepata wapi haya? Tumeiga ambayo hayapo. Kutoka kujali uhai kusema kwamba uhai unanisumbua mimi. Na ndio maana tunaiona mila inayotengenezwa katika ulimwengu wetu wa leo ni mila ya kifo isiyojali hali ya mtu mwingine.
Ubinafsi umetawala. Na ubinafsi unaotawala, sijali afya yako. Ukienda kwenye biashara watu wanauza uchafu bila kujali kwamba ninapofanya hivi naenda kinyume. Wanafanya hivi. Wanafanya hivyo wapate pesa. Wakishapata pesa basi shauri yako, kama unakufa, unapata kansa, unapata nini, shauri yako. Wanaenda kuiba mafuta ya transformer, wanakaangia chips, unapenda chips unakula, unafikiri zimekaangwa vizuri, kwa kumbe kwa mafuta ya transformer. So wanakuua. Amepata hela, mafuta hayaishi, kwa hiyo hapati gharama, lakini wewe unaangamia katika afya yako. Kwa hiyo mambo haya yapo katika dunia hii, mila hii ya kifo. Sisi Wakristo lazima tusimame. Tusimame kama wamisionari. Wamisionari si wa maneno mengi sana. Wamisionari ambao wanatangaza neno la Mungu kwa maisha yao. Maisha yao ni mahubiri kwa watu, wanaishi navyopasa. Ni muhimu tuangalie hivi. Watoto mnaopata kipaimara, Baba Paroko amesema mmejiandaa vizuri. Sawa kweli? Ni kweli? Sauti hiyo kweli ni ya kwamba mmejiandaa vizuri? Mmejiandaa vizuri? Nani amewaandaa? Katekisa, eh? Na baba paroko, eh?